Ah. Abujubuju, abujubujubuju. Ah. Sasa mke wangu, nimepata dharura mara moja. Nataka nitoke kwenda kutafuta. Si unajua?
He? Eti unataka kuondoka. Mtoto anataka kusoma meseji. Nipe simu asome kwanza ndo uondoke.
Yesu! Hivi tangia lini mtoto ambaye hata hawezi kuona anataka kusoma meseji? Anataka kusoma meseji gani?
Mume wangu, mtoto ndo anayetaka, sio mimi. Ona sasa, ameshaanza kunipiga mateke.
Basi, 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 basi baba, usimpige teke mama yako. Tena katakuwa kashauri ni soka hapa. Katakuwa ni kakidume aka kakizito. Kamekupiga hadi huku. Naona mateke yake yalivyo. Yanakuvimbisha. Sasa tusigombane kwa sababu eti ya mtoto anataka kusoma message. Mbona kitu rahisi tu. Haya. Kwani kutolee kabisa password. Haya. Take this.
God have mercy upon us.
Mume wangu, huyu Amina ni nani ambaye anataka muonane? Anasema amekumisi sana. Mbona sijakuelewa?
Ah, mshaanza. Yaani ndio matatizo ya wanawake wajawazito. Yaani mnakera nyie. Yaani natamani hata yani sijui yani sema basi tu. Sasa wewe, huyo ni mtoto au ni wewe unasoma? Mtoto anajua lini kusoma message? Mtoto ameona wapi hapo?
God have mercy upon us.
Nimesoma message zote hapa. Nilipofika kwenye Amina hapa, mtoto ameanza kulalamika. Anataka kujua huyu Amina ni nani.
Haipaswi kulalamika. Tusigombane kisa message hiyo. Baby, huyu atakuwa amekosea namba na imani. Kwa hiyo tusigombane kisa SMS hiyo.
Si umesema tusigombane kisa message? Sasa mtoto anataka tukinukishe, ngoja nikinukishe sasa.